Jambo wandugu wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina mimi ni PRIVILLEGE, tunatafuta jifunza kwa pamoja neno la Mungu. Basi hebu tuombe. Libarikiwe jina lako Baba Mtakatifu, kwa ulinzi wako ulitulinda, tumefika saa kama na hizi. Jina lako lipewe sifa. Tusamee Baba kwa dhambi na makosa ambazo tunakutendea mara kwa mara. Majina zetu ziwe katika kitabu chako cha uzima. Walio na mashida tofauti tunatia mikononi mwako, wamiminie neema toka kwako na wapate kulimidi jina lako. Tunatafuta jifunza neno lako Baba, utuwezeshe kutia katika matendo. Mwisho wa dahari tupate kurithi ufalme wako wa mbinguni. Tunakuomba kwa machache, tukiamini utatujibu kwa mengi, katika jina la Yesu, amen. Asante sana. Nitawaomba muwe makini, kwani tunatafuta jifunza neno, haitakuwa ya mrefu sana. Na neno itatuambia chunga maneno yako isije ikakutupe motoni. Unaweza jiuliza namna gani maneno yatanitupa motoni, lakini Biblia itatuonesha na kusema gisi maneno itakutupa motoni. Haiko kusema ya kwamba itakunyangula na ikutupe katika moto. Hapana. Na mwisho lakini tutasoma katika Biblia ambapo atatuonesha mwisho utakapofanya mabaya kupitia maneno yako, mwisho wa yote, mwisho wako ni motoni. Ndiyo maana tunatafuta jifunza gisi tunapasha tumikisha maneno yetu, lakini tukichunguza kwa kweli isikuwe ambayo itatutupa motoni. Lakini maneno hiyo itupatie kupata uzima wa milele. Tutaanzia ni katika kitabu cha Mathayo 15:18. Panatuambia hivi lakini vitu vinavyotoka kinywani mwa mtu vinatoka moyoni, navyo vinafanyiza mtu mchafu. Hapa hatutasoma vya yulu juu ni vya mingi, lakini Yesu alikuwa anaonesha mitume zake na iko anawaonesha gisi kitu chenye kinaingia kinywani. Ukisoma hapa yulu 15 kushuka, anabambia kitu chenye kinaingia kinywani, kinaingia hapo hicho hakichafui, kwani utakitumia na mwisho unasikia na wewe mwisho ambacho umekula. Lakini neno inayotoka kinywani mwako, lakini ikiwa mbaya, hiyo neno eti ndiyo mbaya na inachafua. Na kama unajua kinywa chako kinatumika kwa kutoa maneno kama na hayo ambayo yanachafua, ndugu yangu, hayo maneno yatakutupa motoni. Maneno mabaya ni machungu sana na ni makali, yanaweza kusababisha mtu nikitoa mfano maneno ndiyo yanasababisha mtu anauza nyumba. Unaweza uza nyumba kwa maneno, utakuta fulani mtaongea kwa maneno, utasema nahitaji kiwango cha pesa fulani ili nyumba yangu upate kuipata. Hata kila kitu kinaweza fanyika kwa maneno. Maneno yako yanaweza kuua mtu, maneno yako yanaweza kuokoa mtu. Lakini ambacho tunalenga ni kuonesha gisi kutumikisha maneno katika njia mbaya inaweza ikakutupa motoni. Ndiyo maana kichwa ya maneno natuambia uchunguze vizuri maneno yako yasije yakakutupe motoni. Hapa Yesu aliambiaka mitume, si mnajua ya kwamba kile ambacho kinatoka kinywani mwa mtu ndicho kichafu na ndicho ambacho kinachafua mtu. Tuone katika kitabu cha Mezali. Mezali nako watatuambia mambo ambayo yanafuata, lakini inatupasa kuchunguza maneno yetu ambayo yanatoka moyoni. Tunajua ya kwamba yakitoka yakiwa machafu, mwisho tutasoma fungu hilo. Kama unatoa maneno machafu, mwisho wako ni katika moto. Maneno hayo yatakupeleka hata utakapofika motoni. Ni Mezali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi. Eti mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi. Yaani kama unapenda kuishi wala unapenda kukufa, hii ulimi inaweza kufanya kitu hicho. Unapenda kuua mtu, unapenda kuokoa mtu, hii ulimi inaweza ikafanya mambo kama na hayo. Nao ambao wanaupenda watakula matunda yake. Wale ambao wanapenda ulimi kusema sema, kusema maneno, maye unasema hautakuwa na mpaka. Unasema hivi hivi, huku na kule, vilikuwa hivi, unasema uongo, wanasema ni katika ulimi ndimo kuna uzima hata kuna mauti. Nitarudilia fungu hili ili musikie mzuri. Mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima yaani ni katika uwezo wa ulimi. Mungu atusaidie sana. Kwani sisi tunapoona Mungu alitupatia kinywa, akatupatia ulimi, akatupatia kusema vizuri, tunadhani ya kwamba Mungu alitupatia ili tujifurahishe tukisema maneno ambayo hayana faida, ambayo mabaya, uongo, mizaa. Hiyo katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 1 mstari wa kwanza, ndipo wanakataza watu ambao wanafanya hizo mizaha. Hiyo kama unajua unafanya mizaha kwa ulimi wako, unasema wewe kitu na kikamata reja reja, yani unaona ukiambia fulani eti ndugu yako alisema hivi, na ikiwa hapo ni uongo, unaona ya kwamba ni jambo rahisi, unakamata kila kitu kama mizaha. Ndugu yangu, utachomwa motoni, na kitakacho kuchoma, kitakachosababisha uungue motoni ni maneno yako. Kwa hiyo basi, chunguza maneno yako ili yasije yakakutupe motoni. Kitabu cha Yakobo ndipo wanasema vizuri maneno haya, 3 mstari wa kwanza, Yakobo ndipo alisema, ndugu zangu, musio walimu wengi, mkijua ya kwamba tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana tunajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu ambaye hajikwai katika kusema, huyu ni mtu mkamilifu anayeweza kuongoza hata mwili wake Wote. Bwana wetu apewe sifa. Hapa Yakobo naye anatuambia kwamba mtu ambaye anaweza kujichunga kwa kusema, unapotaka kusema neno unaanza kulichunguza vizuri. Je, neno hili halitakwaza ndugu yangu? Je, neno hili halitakwaza atakayelisikia? Hapo unajiswali swali hilo. Hapa alisema mtu ambaye hajikwae katika kusema. Yaani katika kusema ndipo ambapo watu wengi wanashindwa kujikontrol, yaani kujikamata. Kuna mtu ambaye anasema katika fikra zake anasema, unaona mimi nikikaa hapo na nisiseme wataniona kama mtu ambaye hana akili, wataniona namna gani nisiposema. Unakuja unafika hapo unasema, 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 lakini mwenye haki anachunga ulimi wake na anasema mambo ambayo yana uhakika. Na kwetu sisi kama Wakristo inatupasa kusema maneno ambayo nasi peke yetu tuna lengo, tunaona ya kwamba katika maneno hayo, katika mambo ambayo tunayasema kuna neno, yani maneno hayo yanaweza kuvutia mtu ili aje kwa Bwana. Kwani kitabu hiki Biblia kinatuambia eti watakapoona matendo yenu mazuri wapate kulitukuza jina la Baba yetu aliye mbinguni. Je, swali ambalo napaswa kukuuliza, je, maneno ambayo unayasema yanaweza kuvuta mtu jirani yako ama mtu fulani aje kwa Mungu wetu? Ama anaposikia maneno yako anasema huyu mtu ambaye anasali kila siku kila siku, lakini anasema maneno ya upumbavu kama na haya, naweza nikamfuata nikienda wapi? Hiyo ni ole kwako. Kama maneno yako yamekuwa kizuizi ili watu wasije kwa Mungu, ni ole kwako. Chunguza maneno yako unapoyasema. Jameni, maneno yanaweza yakabomoa hata unyumba. Maneno tu mtu anaweza ona wewe umejenga vizuri, wewe na mumeo mnaishi kwa salama, furaha, yaani hakuna kitu ambacho ni kibaya katika familia yako, lakini huku yeye ameteswa, ana matatizo mengi sana. Anasema siwezi kuvumilia mambo kama na haya. Anakuja anakuambia, unajua nini, unaona mume wako nilimwona fasi fulani anafanya hivi, anafanya hivi, na hapo ni uongo, uongo mtupu. Lakini kwetu sisi tunakubali uongo rahisi kuliko vile ambavyo tunakubali ukweli. Na anapokuambia hivyo, shetani alivyo mubaya, anakuambia lakini ni kweli, kumbuka jana ulitafuta kugusa simu yake akakatala. Wazo hilo linapokuja unakuwa na mashaka moyoni mwako. Hapo maneno yanaanza kubomoa unyumba wako. Ndiyo maana tunapaswa kuaminiana katika hao ambao wamejenga. Unaaminia ndugu yako, unaaminia mume wako, unaaminia mke wako, ili wale ambao watakuja na maneno yale ambao wametuambia katika Mathayo, yale ambayo yanatoka na yanachafua, yatakapofika yakute umefunga mlango wa kuyasikia.
Hapo utashinda jaribu hilo. Tuone kitabu chengine, ni kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 10. Kwa maana yeye anayetaka kupenda uzima na kuona siku njema, azuize ulimi wake usiseme mabaya. Kama unapenda uishi vizuri, upate salama, uishi kwa amani, wanatupatia dawa ni moja. Si kuenda kwa waganga, si kufanya nini, eti uzuize ulimi wako kusema mabaya. Hapa tunaweza tukaongezea eti uzuize ulimi wako kusema maneno ambayo hayana usamani, yaani maneno ya ovyo ambayo hayalengi kitu. Kusema sema kusema kusema ili useme tu, ili watu waone ya kwamba unajua sema. Hapo nadhani mmesikia. Petro ndiye anatuambia kama unapenda upate amani, unapenda upate uzima na kuona siku njema, eti uzuize ulimi wako usiseme mabaya. Unaweza kusema mabaya ukizani ya kwamba mtu ambaye unateta atapata ole. Unasema ya kwamba nikisema, unaweza ukaenda serikalini, unasema mtu fulani alinifanyia mambo kama na haya, unasema mengi, unasema mengi, unalundika hapo. Unasema hivi ambavyo nimevisema serikalini, watakaposhika mtu huyu, yeye hatakuwa na bahati kabisa, atakufa. Lakini wanapomshika, anapojitetea kwa kweli, wanaposikia ya kwamba, wanapopata ukweli, watakushika wewe, watakufunga na mwisho wako utakuwa huko jelani, utaozea katika jela. Hicho ni kinywa, ni maneno yako ambayo yatasababisha yale yote ya kufikia. Kitabu ni cha Zaburi 34, nako tutaona gisi panatuambia ili tuzidi kuchunguza maneno tunayoyasema, kusema sema ovyo. Tunaomba Mungu tusaidie, tuwezeshe, kwani yule mtu ambaye amezoea kusema maneno mengi, ambaye huko wanamuita Mama Kapenge, unasikia wanapomuona nasema hapa maneno yamekuja, anamuuliza jamani, leo kuna nini? Kuna habari gani? Yaani wamekukamata kama redio. Wanapokuona unafika unasema maneno yamefika. Zaburi 34 mstari wa 13 panasema, uzuize ulimi wako na ubaya, uzuize ulimi wako na ubaya. Ni neno ambalo linazidi kujirudilia ili tuweze kupatia usamani neno hili. Ni neno ambalo linaweza kutusaidia mahali pote ambapo tutakuwa. Yaani wametuambia ukiweza katika kitabu cha Yakobo, ukiweza kuchunga masemi yako, eti unaweza pia kutawala mwili wako wote. Ndio na Petro naye anatuambia eti ukitaka uzima uzuize ulimi wako kusema mabaya. Hapa Zaburi naye anatuambia uzuize ulimi wako na ubaya na midomo yako na kusema hila. Uzuize ulimi wako na ubaya na ulimi wako kusema hila. Hila ni hiyo uongo, yaani kuteta. Kuteta. Hii zambi ni zambi ambao wengi wanakamata kama mchezo, lakini ni zambi mbaya sana. Hapa Zaburi ametuambia eti uzuize ulimi wako kusema mabaya na midomo yako kusema hila. Uache mabaya ukatende mema. Unapoacha mabaya na unatenda mema, hapo kabisa Mungu anakufurahia sana. Anasema huyu ni mtoto wangu wa kweli. Huyu ni mtoto wangu wa kweli, ndiyo namfurahia kwa kweli. Lakini unapoendelea kutenda mambo kama na hayo mabaya, hapo Mungu hatafurahi. Na katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa pili ni kizani ama wa kwanza, ndipo anasema Mungu anapoona tabia zetu mbaya, ana washahidi wawili, yani dunia hata na mbingu. Anawaambia, sikiliza mbingu na tega sikio dunia, kwa maana nimelea watoto na kuwakuza, lakini wamehuni kwangu. Hapo unapozidi kutenda dhambi katika maneno, katika kusema, hapo kabisa Mungu anasikia vibaya na anahuzunika. Anaambia hao washahidi wawili, yani dunia na mbinguni, anaambia watoto hawa wamehuni kwangu. Ndiyo maana hapa Zaburi naye anatuambia eti tuache kufanya mabaya tukatende mema, tufuate salama na kuifuata. Unapotaka salama na ndugu yako, unapotaka uishi kwa amani hapo unapoishi pamoja na majirani zako, utaacha kusema sema, utaacha maneno mabaya, utaacha kufanya mabaya. Eti utafute salama na kuifuata. Ndivyo anatuambia hapo, tafuta salama na kuifuata. Uitafute. Unaweza kutafuta salama unaifikia, lakini ukibaki hapo itakuacha. Lakini mtunga Zaburi anatuambia uitafute na utakapoipata uifuate. Ndicho ambacho Mungu wetu anapenda. Na salama ni kuacha hayo maneno mabaya ili usije ukachomwa motoni. Maneno yako yanaweza kukuchoma motoni. Tutayaona, tunasonga mbele. Tutaona somo hilo ambalo linatuonesha kwamba matendo yako yakiwa machafu, maneno yako yakiwa machafu, ambayo yanachafua watu, ambayo hayamtukuze Bwana wetu, ambayo hayamfurahishe Mungu, yatakutupa motoni. Tunaweza kukamatia mfano wa Anania na Safira. Hawa watu ndugu yangu, kilichowakuta kwa sababu ya kusema uongo, kwa sababu ya kutumikisha maneno yao vibaya, kilichowakuta, Mungu atuepushe kabisa. Mungu atuwezeshe sisi kujua kuchunguza maneno yetu, kwani kilichokuta Anania na Safira ni kibaya sana. Ni Matendo ya Mitume ni 5 mstari wa kwanza. Ndipo anasema kisa hiki cha Anania hata na Safira, kwani ni mengi tutasoma, lakini tukipiga kasi. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mke wake aliuza mali akaficha sehemu ya bei, naye mke wake alijua maneno haya, akaleta fungu moja akaliweka kwa miguu ya mitume. Lakini Petro alimwambia Anania, kwa nini shetani Amejaza moyo wako kusema uongo? Mnasikia hapa ni wakati wa mitume. Anania alipoona upana wa kazi, mvuto ukaja ndani mwake, akasema kwa hiari yake atatoa shamba lake. Lakini alipokwenda kuliuza akapata pesa nyingi. Alipoona amepata pesa nyingi, hapo anatuambia alipunguza, yani sehemu moja akaweka kwake na sehemu nyingine akapeleka mbele ya mitume. Mitume Petro akamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza uongo? Fungu hili linapasha tuonesha ya kwamba unaposema uongo waziwazi, wewe ni mtoto wa shetani bila kupita pembeni, wewe ni mtoto wa shetani. Kwani hapa Petro alimuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza uongo na kuficha sehemu ya bei ya shamba? Ni swali. Wakati lilipokuwa kwako halikukuwa mali yako? Hapa tutaendelea tukisema, kwani kusoma ni mengi. Kwa wasomaji mtajisomea Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza. Hapa Anania alifika akaleta sehemu hiyo, lakini Petro akamwambia haudanganyi watu, lakini umemdanganya Roho Mtakatifu. Na Biblia inatuambia ukisoma chini eti hapo hapo alifariki machoni mbele ya watu, akafariki. Watu walimchukua na wakaenda wakamuzika. Eti saa 3 zilipokwisha, mke wake alikuja pia. Na hapa wametuambia alikuwa anajua mambo kama na hayo, alikuwa anajua ya kwamba wameweka sehemu moja. Alipofika Petro akamuuliza, je, mali ambayo mume wako ameleta ndiyo hiyo, hakuna ingine? Naye akajibu, ni hivyo kabisa, hakuna mali nyingine. Kwa ajili ya uongo alimwambia, tazama miguu ambayo imetoka kuzika mume wako ni mlangoni, na wewe wakuchukue wakakuzike huko. Ndivyo ilivyokuwa hadithi ya Anania na Safira. Kwa ajili ya kudanganya, kwa ajili ya kusema uongo, walikufa na hiyo mali ambao walikuwa wameficha hawakukula mali hiyo, waliacha wakakufa kabisa. Mungu atusamehe, Mungu atupatie nguvu ya kuweza kushinda hii dhambi ya kusema uongo, hii dhambi ya kusema, hii dhambi ya maneno, kusema sema ambayo haina maana, atuepushe kabisa. Isaya 1:16. Mungu yeye anatubembeleza sana, hataki hata mmoja apotee. Kwani mnajua katika kitabu cha Yohane 16 mstari 3 mstari wa 16 panasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu. Nadhani mnajua hapo. Eti alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini ni jambo la kuumiza na jambo la kushangaza, mwana wa Mungu aje atufilie msalabani, lakini maneno yetu yasababishe tusipate uzima wa milele. Kabisa inatupasa kuchunguza maneno yetu tunapoyasema, tunapokuwa fasi fulani, tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa kanisani. Kuna wale watu ambao hatasema uongo, lakini akiwa kanisani unaona anasema sema mambo, anasema anasema, na hapo hata na kanisani unaanza kuteta, unajua fulani alivala hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, yaani mambo ambayo ni mengi unasema sema bila mwisho. Hapo ndugu yangu, Mungu anatubembeleza na anatuomba kitu ambacho tunatafuta kusoma hapo katika kitabu cha Isaya 1:16 panasema, mujioshe, mujitakase, muondoshe uovu wa matendo yenu, Toka mbele ya macho yangu. Ni Mungu ambaye anasema maneno haya. Eti mujioshe na mujitakase, muondoshe uovu wenu toka mbele ya macho yangu. Hiyo uovu ni hiyo maneno ambayo unasema sema. Wewe unaweza kusema mimi amri 10 zote nimetia katika matendo. Mimi siabudu sanamu. Mimi namtukuza Mungu. Mimi sitaji jina la Bwana Mungu wangu bure. Mimi naheshimu Sabato. Mimi natii wazazi. Mimi siui. Mimi siibi. Mimi sizini. Mimi sishuhudie uongo. Mimi sitamani. Hey. Lakini unaweza fanya mambo hayo yote. Umeshika amri zote. Lakini maneno yako umeshindwa kuchunguza maneno yako. Hapo utatupwa motoni pamoja na wale ambao waliua watu, wale ambao walikuwa wazinifu, wale ambao ni walozi, wale ambao wamefanya dhambi kubwa kubwa. Lakini kwa ajili ya maneno yako unajikuta katika sehemu moja motoni huku. Lakini Mungu hapa anatuambia tuondoshe uovu mbele ya macho yake. Uovu mbele ya macho yangu. Mwache kufanya uovu, mujifunze kufanya mema, mufuate hukumu za haki. Hapa na hii nayo ni jambo ambalo watu wengi wanashindwa kufanya. Yaani unakuta ndugu yako ana mizozo na fulani huku. Unapomuona wanakuita ndugu yangu, mtu huyu tunafarakana, lakini nataka mizozo hii iishi. Unaona, unasikiliza. Lakini imekuwaje? Wanakuambia, wanakuambia, wanakuambia imekuwa hivi, imekuwa hivi. Unapoona ndugu yako yuko katika makosa, lakini kwani ni ndugu yako, makosa hayo unayakamata, unayawekea mwingine, unasema naona makosa, wewe ndio una makosa, lakini huyu ni haki yake. Hapo kabisa umefanya hukumu ambayo si ya haki, si ya haki. Na Mungu hapendi maneno kama na hayo. Ametuambia tujioshe, tujitakase, tuondoe uovu wetu mbele ya macho yake, tujifunze kutenda mema, tuache mabaya. Eti na tufanye hukumu zilizo za haki, ndipo tutapata uzima wa milele. Hapo sasa nilikuwa nikiwaambia ya kwamba tutasoma fungu hilo ambalo linaonyesha ya kwamba utakapofanya mabaya utatupwa motoni. Hapo ndipo tunatafuta kusoma. Utatupwa motoni, si jambo la uongo, na ukipenda ukubali, ukipenda ukatale. Kama haubadilishi hayo maneno yako utatupwa motoni kabisa. Na uhakika na Biblia inatafuta kutuhakikishia. Kitabu cha Malaki 4 mstari wa kwanza panasema, kwa maana tazameni siku inakuja. Eti siku inakuja. Usiniulize ni siku gani, inaweza kuwa kesho, wala kesho yake, lakini siku inakuja. Inawaka kama tanuru, na wenye kiburi wote na wote wanaotumika uovu. Huko katika Isaya Mungu ametuambia tuondoshe uovu mbele ya macho yake. Na hapo anatuambia usipoyaondosha sasa, usipoondosha ile uovu, Na wenye kutenda uovu watakuwa kama makapi, na siku itakayokuja itawateketeza, Bwana wa majeshi anasema, hata haitawaachia wala shina wala tawi. Ndivyo nilikuwa nikiwaambia, siku itakuja, wewe sema sema maneno mabaya, sema sema unavyopenda, teta jirani yako, lakini usipobadilisha, siku hii itakujia kwa ghafla na itakuchoma, utawaka kama makapi. Bwana ndiye anasema. Ambacho tunapasha kufanya ni sauti zetu zimwimbie Bwana. Hiyo tu ndiyo ambayo Mungu anapenda. Sauti zetu zikuwe za kupea Mungu wetu sifa, vinywa vyetu vikuwe vya kusema neno la Mungu, tukuwe hapo tukimfurahisha Mungu kwa watu wanapotuona, Mungu anapotuona aone ya kwamba matendo yetu yanatukubalisha, yani ikuwe ni njia ambayo inaweza tusababishia tupande tufike katika uzima wa milele. Isikuwe hiyo ambayo itatuchukua na kututupa katika ziwa la moto. Mungu atuwezeshe kutia neno hili katika matendo, tujue kuchunguza maneno vizuri, tusije tukatupwe motoni. Tuombeane hivyo katika jina la Yesu, amen.